Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Nitaanza na gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo Alhamisi tulivu kabisa ya tarehe 26 ya mwezi wa 11 2020, gazeti la Extra Sports. Lakini pia na ni kipi ambacho amekizungumza kocha mkuu wa Yanga raia wa Burundi CEDRIC KAZE mara baada ya matokeo ya jana kati ya Yanga lakini pia na Azam. Huku pia nitakuelekeza kwenye vituko na vimbwanga vya mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo Oscar JR wa EFM ETV, wakati akielezea michezo na matokeo ya jana imekaje na utani wake wa kila siku akitania timu mbalimbali ikiwemo Yanga lakini pia na Simba. Nitaanza na gazeti ambayo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la Sports Extra ambayo limetrend kwa siku ya leo. Habari picha inasema hivi: Yanga Sports Club yakaa kileleni kitemi point 28, yaichapa Azam kwao, yaweka rekodi dakika ya 1080, Carlinhos amfunika Morrison. Sports Extra razindua chemsha bongo. Maradona afariki, amezaliwa mwaka 1960, amefariki mwaka 2020. Wachezaji wa Simba wala kiapo Nigeria, watua Abuja kibishi, Boko jeuri tupu. Striker wa Simba aomba kuondoka Simba, chanzo cha tajwa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yamepatikana kwenye gazeti la Sports Extra ambayo imetrend kwa siku ya leo. Mara baada ya mchezo wa jana kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Azam, na Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0, kocha wa Yanga Sports Club ameamua kufunguka mazito. Anasema hivi, naomba kunukuu. Kocha wa Yanga Sports Club CEDRIC KAZE amesema ukiwa na timu ambayo inashinda goli moja moja inaweza kukupa matatizo ya moyo. Yeye bado ni kijana mwenye umri wa miaka 40, hivyo anapaswa kufanyia kazi madhaifu ambayo wanaweza kupata magoli mengi. Hayo ni maneno ya kocha akisema kwamba huu ushindi wa bao moja moja wa Yanga kidogo unampa matatizo ya moyo, kwa hiyo lazima afanyie kazi Yanga waweze kupata magoli mengi mengi, angalau aweze kutuliza moyo wake. Pia tukiangalia vituko na vimbwanga vya Oscar akitania watani wa jadi Simba na Yanga kwenye posti zake za utani kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti picha na chini ameweka ujumbe, anasema hivi: tulichofanya jana pale Chamazi ni kumpiga nyoka kichwani ili akirudi baba yake kutoka Nigeria amueleze. Hapana, maanisha Yanga kwamba wamempiga nyoka kichwani ili baba yake na Azam akirudi waweze kumueleza. Nadhani hapo tayari utakuwa ushaelewa utani gani anaurusha wapi na imekwaje. Lakini pia kuishia hapo, akaweka posti nyingine anasema hivi: hatimaye bao la Deus Kaseke pale Chamazi la waziba mdomo mtu na dada yake, kwamba limewaziba mdomo Azam lakini pia na Simba, mtu na dada yake. Huoni utani wa Oscar JR? Na hapa tukiangalia na hata Yanga pale ambapo inafanya vibaya huwa anawatania, na pale Simba ikifanya vizuri huwa anatania upande wa Yanga. Yote kwa yote, mpira wa miguu ni sehemu ya burudani na lazima tupate burudani kama hizi ili tuendelee kuenjoy. Je, unazungumziaje habari hizi na maneno ya kocha lakini pia na gazeti iliyo trend kwa siku ya leo, lakini pia na maneno ya Oscar JR? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye pana comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.